Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha inaboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia imetekeleza ilani ya uchaguzi ibara 80 kwa kutoa fedha za ujenzi mpya wa shule mpya ya sekondari katika kijiji cha Ihombe. Fedha zilizotolewa kwa mpango wa SEKEP ni milioni 583,180,020. Kabla ya kuanza kwa ujenzi huu mkubwa, wananchi kupitia uongozi wa kata na kijiji wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani walianza kwa kujenga vyumba vilivyo madarasa na ofisi. Kisha kupitia serikali kuu tulipata kiasi cha shilingi milioni 33 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo na ujenzi wa matundu 10 ya vyoo, yakiwemo matundu 5 ya watoto wa kike na matundu 5 ya watoto wa kiume. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa ujenzi wa shule hii mpya ya sekondari hadi kukamilika utatumia shilingi milioni 583,180,020. Jumla ya miundombinu iliyojengwa ikiwa ni jengo la utawala, madarasa 8, maabara 3, maktaba, jengo la tehama na matundu ya vyoo. Mpaka sasa fedha iliyotumika na fedha iliyobaki ipo katika mchanganuo ufuatao. Fedha iliyotumika ni shilingi milioni 367,261,905 na senti 46. Pesa iliyobaki ni milioni 215,918,122 na senti 54. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu umelenga kuondoa changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu mpaka kilomita 10 ili kufuata elimu pindi wapatapo nafasi ya kuchaguliwa kidato cha kwanza katika halmashauri yetu. Aidha, mradi huu utaboresha huduma ya utoaji elimu bora na rafiki kwa walimu na wanafunzi, hivyo kuwa na mazingira mazuri ya kufundishia na kujifunzia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa shule hii mpya ya sekondari upo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Aidha, matumaini yetu kuwa mradi huu utakamilika na kuanza kutumika kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2025.
Wanatoka hapa wanatembea kilomita zaidi ya 9 kwenda 9 kurudi 9. Kwa hiyo hii shule inaenda kuwa mkombozi kwa ajili ya familia hii za Ihombe. Lakini mgeni rasmi, hawa watu walio mbele yako ndio waliojenga kwa mikono yao majengo haya nyuma yako uliyoyaona. Baada ya kuona kwamba adha ya watoto wao hawamalizi form 4, walikubali kujenga shule kwa ajili ya kujitolea. Asanteni sana wana Ihombe. Lakini ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baba yetu Zuberi Homera, mimi niseme Ihombe tuna mahitaji bado. Shule hii kama unavyoiona, pamoja kwamba Mama Samia ametuletea milioni 583, umeiona barabara mkuu wa mkoa uliopita, barabara umeiona uliopita Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuja hapa shuleni, bado tunahitaji barabara. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shule hii kama ulivyoiona bado haina umeme, bado tunahitaji umeme. Tunaomba msaada wako baba.
Hii shule unayoiona hii, walianza wananchi wenyewe kwa nguvu zao, wakatoa eneo mpaka ilipofika. Alipoona tumefikia mahali pazuri, naye akatuongezea, na wananchi hawa bado wanataka tuendelee vizuri zaidi. Nilikuwa nanong'ona na mwenyekiti pale, akawa anasema, baba, sisi tunaomba vile vile pamoja na ujenzi huu tuanze na kujenga hostel kwa ajili ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Lakini naungana na mheshimiwa diwani, hiyo barabara kwa kweli tunaomba tusaidiwe haraka mno. Lakini hapa tulipo unaweza kufikiria tuko mbali, mita 500 hapo ni Itende, kata yetu ya Itende ya Mbeya mjini, na kuna barabara ya lami inayojengwa inaishia hapo karibu mita 500 kuja hapa. Kama wanaweza kutusaidia wakaunganisha hii mpaka hapa shuleni na wakaunganisha vile vile na barabara yetu ya Mbalizi Ihombe zote zikaungana, utakuwa umetusaidia pakubwa sana, na hii shule tunataka iwe ya mfano kwa jimbo letu la Mbeya vijijini. Tunakushukuru sana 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 mkuu wa mkoa, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa makubwa aliyoyafanya kwenye elimu. Amefanya makubwa mno na anaendelea kufanya makubwa mno. Leo hii umekwenda kufungua shule ya amali ambayo iko jimbo la Mbeya vijijini na ameshatuletea bilioni 1 na milioni 600. Leo hapa karibu milioni 600 hizo zinakuja bilioni 2 kwa miradi miwili tu tuliyotembelea leo. Lakini ametuletea kata hii kituo cha afya kizuri kabisa kinajengwa, na tuna imani kuwa kile kituo cha afya kiwe mbadala wa hospitali ya wilaya ambayo tulikuwa tunaitumia. Tunaomba mkuu wetu wa mkoa na hilo uliangalie kwa ukaribu mno. Hicho kituo chetu cha afya cha Mbalizi kipandishwe hadhi kiwe hospitali ya wilaya kwa mji mdogo wa Mbalizi. Hilo tunakuomba sana, ili tusihangaike tena kwenda mpaka maeneo mengine kwa ajili ya kutafuta shughuli zetu kwa ajili ya afya zetu. Lakini lingine ambalo nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani pale, akasema sasa mbunge, kwa sababu hapa tunataka tuanze ujenzi kwa ajili ya hosteli, tufanyeje? Kwa sababu mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa yuko hapa, rasi yuko hapa, tunaleta hilo ombi rasmi, na mimi kwa kianzio, kwa niaba yenu nitatoa milioni 5 kwa kuanza ujenzi wa hosteli. Na nina imani shule zetu zote za kata katika jimbo letu zote ziwe na hosteli ili watoto wetu wasihangaike. Tunataka watoto wetu wasome, wawe ni wasomi wazuri Tanzania, lakini wawe ni wasomi wazuri Afrika nzima na duniani kote. Elimu sasa hivi ya Watanzania inahitajika kote kote duniani. Na waomba ndugu zangu, tunapoletewa maendeleo ya namna hii tuyachangamkie. Juzi nilikuwa naangalia Uingereza, wanataka kutoka Afrika watu 100,000. Japani kizazi chao karibu wote wamezeeka, wanataka watu kutoka Afrika zaidi ya 50,000. Ukienda Uholanzi, unaenda nchi zingine, wanataka watu kutoka Afrika. Watu kutoka Afrika ndio sisi watu wa Ihombe. Mkisoma vizuri, ajira ziko bwerere duniani. Ajira sio hapa Tanzania tu. Wanatuhitaji sisi tusome vizuri, tukafanye kazi vizuri huko. Ndio sababu ubunifu wa Mama Samia ametuletea shule ya amali ambayo ni shule ya ufundi, ya kwamba watoto wetu akitoka shule ya msingi akimaliza sekondari anakuwa ni fundi aliyekamilika. Na tunataka na Ihombe na sisi tuwe mfano. Ihombe oye! Ihombe oye! Wasali sana leo haya.
Tumekuleta makusudi na kule umekwenda makusudi, lakini yote pia upime. Tunapoomba kugawanya au kupewa halmashauri, tunamaanisha kwamba tunapozunguka viongozi wetu ili wajue kwamba umbali na jiografia imekaa vibaya, pamoja na kwamba tunasaidiwa, lakini pia tusaidiwe na namna ya kuigawa hizi halmashauri ili angalau huduma wananchi wakapate kiurahisi. Leo ukizungumzia Izira, uende Ilungu, ndio hapa unakuja Mbeya DC. Maanake ni Mbeya DC yote inaunganishwa. Nataka nikuombe mkuu wa mkoa, tuendelee kuomba ombi letu, pamoja na mambo mazuri Mheshimiwa Rais anayotupatia na fedha nyingi anavyotupatia, lakini bado jiografia imekaa vibaya. Wananchi wengine wanatulaumu sana kutokwenda, tunachukua miezi mingi sana kuwafikia kwa sababu ya huduma inakwenda kwa taratibu, kwa maana miundombinu iwe barabara, lakini Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kwa kupitia wewe kutengeneza baadhi ya sehemu zingine miundombinu imekaa vizuri, bado sehemu nyingine haijakaa vizuri. Tuombe sana kuwaomba viongozi wetu kama msimamizi wa mkoa huu, basi tuendelee kupiga magoti kwako kutuombea kwa kazi ambayo unayo, tunakushukuru, lakini kuhakikishie pia kata hii, vitongoji, vijiji vyote viko CCM. CCM hoye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeitoa rai kwa viongozi hawa. Nilimwambia diwani, kazi yako ndio itakayokurudisha.
Nilimwambia mbunge, kazi yako ndio itakao kurudisha. Na hivi wanapambana kweli kufanya kazi, kila mbunge yuko site, diwani yuko site. Kwa kweli wanachapa kazi kweli. Sasa tukawapime kwa kazi zao wanazozifanya. Lakini nipende kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi na unavyopambana. Endelea kupambana baba, ili kazi ionekane zaidi. Mheshimiwa diwani, endelea kupambana ili kazi ionekane zaidi.
Kama wamejitoa wananchi, lazima tutambue jitihada zao. Bwana Ihombe, nimeona umbali kuanzia hapa mpaka kule kwenda kwenye kituo cha afya, na shule hii ni shule muhimu sana, na niwahakikisheni baada ya kujenga madarasa msishangae mkaletewa mabweni kwa ajili ya watoto. Na niwahakikishieni serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na hapa kuna mwakilishi wake sio mwingine ndugu yetu Mwalupini. Sasa hapa ana mwakilishi wake na wamefanya kazi ya kujenga hii shule. Sasa ndugu zangu, kwa namna moja au nyingine lazima mabweni yajengwe, lakini kwa kuwa shule imejengwa na hapa kutakuwa na watoto sio chini ya watoto 200 300, lazima tujenge kituo cha afya jirani na shule. Sasa halmashauri hii kwa kuwa kuna shule mbili zinajengwa, shule moja ya amali ambayo ni ya ufundi iko kule kata ya Maendeleo, na hii hapa iko hapa kata hii ya Utengule Usongwe. Sasa kituo cha afya tunajua kimejengwa kule mbali sana, kumtoa mtoto hapa kumpeleka kule ni mbali. Sasa halmashauri kwenye mwaka huu wa fedha nitapitisha bajeti kama mkoa, kama kutakuwa na kituo cha afya cha Ihombe kimewekwa, lakini mtakiita jina mnaloona nyie linafaa, mtachagua nyie, lakini tutatenga bwana Gideon kaimu mkurugenzi, utaweka milioni 150 hapa, milioni 150 kule, milioni 300 zinatosha kuanza kujenga kituo cha afya cha hapa Ihombe. Oye! Yaani nawaambieni maendeleo lazima yaje hapa. Kuna jamaa anaitwa Yona, kuna jamaa anaitwa Njenza, kuna Rais Samia Suluhu Hassan. Lazima maendeleo yafike hapa Ihombe. Na nyie mna bahati sana, mradi wa maji mkubwa upo huku, uongo kweli? Shule nzuri ipo huku, uongo kweli? Umeme nguzo hizo hapo, uongo kweli? Na umeme umeshafika hapa. Sasa swala la umeme naelekeza TANESCO pamoja na halmashauri wakae ndani ya siku 10 umeme umeshafika hapa shuleni. Swala la maji, halmashauri wakae na mamlaka ya maji Mbeya USA wakae ndani ya siku 10 maji yamefika pale. Siku zimesogea sana, hatuwezi tukachelewa, kwa sababu tayari watoto wameshapangiwa kuja kwenye shule hii na mratibu elimu ameenda kuendelea kuandaa kwa ajili ya kuisajili hii shule. Sasa watu wa TARURA, kaeni muangalie, mfanye tathmini pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kuchonga hii barabara mpaka hapa shuleni. Ihombe oye! Ihombe safi! Lazima tutengeneze hii barabara kwa sababu nimekuja, nimeshuhudia vigongo vya nguvu wakati nakuja hapa, na barabara maeneo mengi, barabara sio kulizisha, na huku kuna shule nzuri ya kisasa kama hii Rais Samia kajenga. Itakuwa aitie akilini, aingie akilini meneja wa TARURA anaona shule Mheshimiwa Rais kaijenga, yeye anakaa ofisini anazunguka na kiti, barabara ni mbovu. Haiwezekani, lazima ajenge hiyo barabara. Sasa wekeni kwenye bajeti ya mwaka 2024, 25, 26 na dharura, mpango wa dharura wa barabara hii.